Chama cha Wanasheria wa Mazingira nchini LEAT kimetoa tamko rasmi kuhusiana na ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6. Ndege kampuni ya Precision Air namba PW 494 iliyokuwa inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19 huku wengine 26 kujeruhiwa. Akizungumza na Wasafi Media mkoani Shinyanga mara baada ya kutoa tamko kuhusiana na ajali hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria wa Mazingira nchini Dr. Rugemeleza Nshala ameeleza kuwa chama hicho kimepokea kwa huzuni kubwa tukio hilo la ajali na kuwashukuru wale wote waliojitolea kuokoa watu kwenye ajali hiyo na pia kutoridhishwa na uwezo dhaifu wa vyombo vya uokoaji hapa nchini kwa kushindwa kuboresha utendaji wake wa kazi kwenye ajali zinazotokea majini na angani. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.
Lawyers Environmental Action Team imepokea kwa huzuni mkubwa ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air iliyotokea fukwe ya Ziwa Victoria na kusababisha vifo vya abiria 19 pamoja na huku abiria 26 wakiwa pamoja na mwokoaji mmoja wakiokolewa. LEAT inawashukuru waokoaji wa kwanza, wavuvi na wananchi wa kawaida kabisa walijitolea kuokoa abiria hao 26. Hao ni mashujaa wa kweli na wanatakiwa kuenziwa kwa kupewa nishani za ushujaa wa taifa hili pamoja na kutambuliwa kitaifa. Familia nzima ya LEAT inasema kuwa imeshtushwa sana na kusikitishwa na uwezo dhaifu wa vyombo vyetu vya uokozi. Haikutegemea kuwa baada ya miaka 26 tangu ajali mbaya ya MV Bukoba mwaka 1996, vyombo vyetu vya uokoaji vingekuwa havijaboresha utendaji wake wa kazi na kuwa kwa kweli havijui kuokoa wakati ajali za ndege na majini zinapotokea. Kwamba mwaka 1996 wavuvi ndio waliokoa watu katika ajali ya MV Bukoba, na jana wavuvi tena ndio walifanya kazi ya kutukuka ya kuokoa watu, huku vyombo vya umma na vya uokozi vyenye watu wanaolipwa mabilioni ya shilingi kila mwaka vikiwa havina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Vikaishia baadaye kujumuika katika kutoa miili ya marehemu kwa kutumia zana za kijima, primitive tools. Vichwa lazima vizunguke na viwajibike. Heads must roll. Uwajibikaji unaodai ni kwa wakuu wa vyombo vyote vya uokozi na vya maafa. Aidha, tatizo la hali mbaya ya uwanja wa ndege wa Bukoba linafahamika. Si mara moja au mbili, muonekano dhaifu wa uwanja huo wakati wa mvua umejitokeza na ndege kulazimika kuzunguka juu ya ziwa Victoria na anga ya Bukoba kusubiri hali ya hewa kuboreka. Marubani mara nyingi hulazimika kutumia uzoefu wao na kutua katika hali hiyo mbaya ya hewa. Ajabu yake, mamlaka husika hazijaboresha mfumo wa mawasiliano ya ndege ya uwanja huo pamoja na kuweka taa za uwanjani ili kuweza kuonekana kwa njia ya uwanja huo, ili kuwezesha kuonekana kwa njia ya uwanja huo na kuwezesha marubani kuona njia ya uwanja wakati wa mvua, na kuwapo kwa mawasiliano na waongozaji wa ndege wenye mamlaka ya kuruhusu ndege kutua au kutokutua. Uwanja huo pia una njia fupi sana ya ndege ambayo walazimu marubani kukanyaga breki kwa nguvu ili kuwezesha ndege kutopitiza nje ya njia. Mamlaka ya uwanja wa ndege nayo inahusika. Vichwa vya wakuu wake lazima navyo vizungushwe na viwajibishwe, wawajibike mara moja. Ibara ya 14 ya katiba inalinda si tu haki ya kuishi, bali na inatoa jukumu kwa jamii kulinda uhai. Ajali ya ndege ya shirika la Precision imeonyesha kuwa vyombo vilivyovikabidhi jukumu la kuokoa uhai wa Tanzania wakati wa ajali na maafa makubwa haviwezi kazi hiyo. LEAT inataka kuwajibishwa kwao mara moja na si kutumia njia za geresha za kuunda tume za uchunguzi na kamati za uchunguzi na kusema tuendelee kusubiri matokeo ya uchunguzi. Tume zimekuwa zikitumika kama njia ya kuwasahaulisha watu. Ukweli ni kuwa vyombo na mamlaka husika zimezembea kwa kiwango cha aibu kwa taifa. Jana ilikuwa ni aibu kwa taifa, na ndivyo ambavyo dunia inavyotuona. Watanzania tumevuliwa nguo hadharani. Wakuu wavyo wote wawajibike na wakisita wawajibishwe mara moja. Poleni sana Watanzania, poleni sana wote ambao mmefiwa, na hongereni kwa nyinyi waokoaji wa kwanza mliofanya kazi ya kutukuka, na tunadai kuwajibika kwa wazembe wote. Mwaka 96 wakati wa ajali ya MV Bukoba tulitoa tamko refu vile vile tukizungumzia uzembe kama huu na tukitoa maelekezo na vitu gani vya kufanya. Inaelekea tuliyosema mwaka 96 haijazingatiwa. Hatuzungumzi leo kwa mara ya kwanza. Tumezungumza mwaka 96 na tulikaa pale Mwanza tukupokea ile mili ya watu walikuwa wamefariki pale. Na ningetegemea kwa kuwa tuna vyombo vya maafa na vitengo vinalipwa mshahara wafanye kazi. Mimi kama raia na sisi kama raia tuna haki ya kujua nini wao wanafanya kazi, na kama wafanye kazi basi uwajibikaji lazima uwepo, sio kuunda kamati za kutaka kutusahaulisha habari.